Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupigania na hatimaye tumefanikiwa kuingia fainali hii. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Ndo ile ukisikia jini limetoka lakini mganga yuko hoi, basi ndo hii ambayo Simba Sports Club tumeipitia hii leo. Singida walikuwa bora sana hii leo, waliweza kujitutumua kadri wanavyoweza, waliweza kupambana kadri wanavyoweza, lakini sikio halizibi kichwa. Singida ni watoto wadogo sana. Singida ni timu changa mno. Singida ni wajuzi juzi tu, hawezi kumzuia mnyama anapohitaji jambo lake. Uwanja huu wa Amani umejaa mashabiki wa Simba. Tanzania nzima hii imejaa mashabiki wa Simba, wanasubiri ushindi, alafu eti Singida ije tuzuie Simba Sports Club, ni jambo ambalo haliwezekani. Wamepambana, wamejitutumua kadri wanavyoweza, lakini narudia tena, sikio halizibi kichwa. Singida hata wafanyaje, atasalia kuwa timu ndogo kwetu na tutaendelea kuifunga kadri tunavyotaka. Atakachokifanya ni kuchelewesha tu kidogo ushindi, yani kuleta leta ugumu, lakini itapenya tu. Ndicho ambacho Simba Sports Club tumefanya kileo. Ametangulia goli moja tena kwa makosa yetu wenyewe, wala sio kwa ubora wao. Makosa yetu wakatuadhibu, lakini tukaweza kupambana, na ukisikia haijaisha mpaka ishe, ndio hii ambayo imeonekana hii leo. Fighting spirit ya hali ya juu mno. Wachezaji wetu hii leo wamepambana kweli kweli, na hiki ndicho ambacho Simba tunakitaka. Yaani hata kama tukifungwa, lakini Simba tunataka kuona watu wakipambana, watu wakitoka jasho. Dakika za nyongeza, Fabrice Ngoma anakwenda kuturudisha mchezoni, tunakwenda kumtoa kwenye penati. Ali Salim mapenati ameendeleza ubora wake.
Okay. Bwana msemaji, mnaenda kwenye fainali sasa dhidi ya bingwa tetezi Mlandege. Mnaingia kwa mguu gani?
Sisi tumeshacheza fainali yetu. Fainali yetu ilikuwa leo dhidi ya Singida. Sifikiri kama mechi ya fainali itakuwa ngumu kama hii. Singida wanajitutumuaga sana, yani kama wanajilishaga amila hivi kilo 2, wanaumuka, wanavimba, wanakuwa wagumu wagumu. Lakini kwa Mlandege sidhani kama anaweza akatusumbua. Yani mnyama anataka ubingwa, mnyama Simba Sports anataka ubingwa, alafu Mlandege aje atuzuie, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini ukiangalia safari yetu hadi kufika hapa, unaona ni kwa namna gani tumezitoa timu ngumu kweli kweli, mpaka wengine wamekimbia mashindano, alafu tuje tuzuiliwe na Mlandege, yani tupokonywe tonge mdongoni na mdomoni na Mlandege. Inawezekana vipi ndugu zangu? Yani mimi nisivai suti yangu ambayo nimekuja nayo, inawezekana vipi? Kwa hiyo fainali itakuwa ngumu. Always fainali ni ngumu. Yani mpaka mtu anafika fainali basi kuna kazi kubwa amefanya nyuma yake. Japo Mlandege amefika fainali bila kushinda hata mchezo mmoja, lakini anastahili pongezi kwa kufika fainali. Sasa anakutana na mnyama Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno nyumbani kwao hapa, hata kaa amini.
Wakati huo semaji unasema kwamba mtamfanya vibaya Mlandege, lakini wakati niko jukwani pale kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanasema yani kwenye timu bado kuna kitu hawakipati kama ile Simba yao ambayo wamezoea. Vipi comment hii wewe unaichukuaje?
Wanasimba wana mahitaji makubwa sana, sijui umenielewa. Yani mahitaji ya wanasimba huwezi kuyatimiza, yani yako very high. Muhimu timu inashinda. Timu iko fainali, timu imeshinda michezo mitano yote ambayo tumecheza. Unahitaji kitu gani wewe ambaye timu yako imefika fainali na wengine ambao hivi sasa wako nyumbani kwao? Nani ambaye timu yake haimpi ule ubora? Kwa hiyo kuna muda lazima turidhike. Unasema alhamdulillah, kwa sababu vijana kazi wanaifanya. Nini unataka tena? Timu inapambana, inapata ushindi. Muhimu ni tuiunge mkono Simba yetu. Kiwango cha timu hakiwezi kufanana miaka na miaka.
Kama tuliwahi kuwa na timu bora huko nyuma kama Real Madrid, basi hatuwezi kuwa na hiyo timu bora tena kwa siku za hivi karibuni. Lakini nini muhimu ni timu inapata ushindi. Timu tumepata ushindi katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Zilikuwa timu karibia 10 na ngapi sijui 12. Timu 10 zimeshaondolewa, wengine wameshafika nyumbani kwao Rwanda. Mnyama yupo bado kwenye mashindano. Kwa nini mwanasimba usijivunie timu yako? Kwa nini mwanasimba usijifeel proud? Kwa sababu timu mbovu zimeshaondolewa mashindanoni. Kufika fainali it's not a joke. Kufika fainali sio swala la kubahatisha. Kufika fainali ni kazi kubwa imefanyika, na mtu angeweza kubeza, lakini wewe mbona hujaweza kufika fainali? Maanake ni kwamba sisi tuna kitu cha ziada, na mind you people, tunaingia fainali ya pili ndani ya msimu mmoja. Tuna fainali ya Ngao ya Jamii na sasa tuna fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Babacar Sarr amepata nafasi leo, ameanza katika kikosi. Tuambie kiwango ulichokiona ndio hiki ambacho kiliwashawishi ama mnaendelea kumpa muda?
Babacar Sarr ile ni mashine vibaya mno. Kwanza kama kampuni gani wewe unaifahamu ya usafirishaji?
Ndio mtaja wa kwangu.
Taja kampuni yako yote ya usafirishaji. Umeitaja hiyo eh? Sasa ndio Babacar Sarr. Akai na mali. Yaani kija pap ameiacha. Pap ameiacha. Sijui umeelewa eh? Alafu anafika kwenye mali kweli kweli. Sasa huyu Babacar Sarr bado hajaanza kuonesha makeke yake. Huku Mapinduzi anajiweka tu sawa sawa. Akishakaa kwenye ubora wake kuna balaa kubwa sana huko mbele. Babacar Sarr
Ile Somba Nana tuliona pale ameumia, hali yake ikoje?
anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sana. Ilikuwa ni mshtuko tu kidogo wa kimguu, lakini yuko vizuri na kwenye fainali atakuwepo. Ni vema watu wa Mlandege wakafahamu hilo, na kwenye fainali atakuwepo. Kuna swali mnachelewa kuniuliza kuhusiana na Ali Salim Katoro mapenati. Kule Tanga baada ya Ali Salim kuokoa penati tatu, wakaanza alikuwa anadaka juu ya mstari, anadaka ametoka
Ndio alikuwa na hali hiyo?
umeona, anadaka juu ya penati, anadaka juu ya mstari,
Kwamba alisema amebahatisha, alikuwa anatoka kwenye mstari vipi leo?
kabahatisha. Leo Ali Salim Katoro mapenati ameokoa penati mbili za mwanzo. Sijui tatu.
Na ya mwisho.
Ya mwisho ameiokota kama maua sama.
Ndio hivyo ndo alikuwa katika hali hiyo.
Iokote.
Alikuwa hivyo kwenye hali hiyo.
Umeona kama yani kama anapotea akachukua watu wale tumechukua. Amedaka penati ya kwanza Ali Salim. Amedaka penati ya pili Ali Salim, akaja akadaka na penati ya tatu ambayo imetupa Simba ushindi. Hili sio swala la kulichukulia poa poa. Hili sio swala la sisi kama taifa kutoacha kulizungumzia. Ali Salim habahatishi kwenye maswala ya penati. Ali Salim anajua kudaka na anajua kudaka penati. Sio jambo la kawaida. Ananikumbusha zamani sana Ali Salim, enzi za kina Mambo Sasa marehemu, enzi za kina Idi Pazi, Simba tulikuwa tuna watu golini, enzi za kina Juma Kaseja.
Enzi za nani?
Hujamuona wewe, ulichelewa kuja tauni. Alikuwa anadaka penati kama hivyo Juma Kaseja. Baada ya miaka mingi tumekuja kumpata Ali Salim Katoro mapenati. Anaziokota penati.
Umembatiza jina sasa hivi mapenati unamuita.
Ali mapenati. Ukipiga kulia anakwenda, kushoto anakwenda, alafu estimation yake na calculation yake ni kubwa vibaya mno. Ile penati ya MK14 Meddie Kagere unaweza ukaiona kama penati dhaifu fulani hivi, lakini ni penati ya kiufundi vibaya mno.
Wanasema fupi sana.
Meddie Kagere. Yes. Anapigaga Luka Modric penati za vile. Sio, umeelewa? Na kuna mtu mmoja yuko alikuwa Uturuki kama sikosea. Ukisaga Panenka ndo ile pale. Anapigaga mtu mwingine hapa Tanzania zamani sana, anaitwa Nadir Haroub Cannavaro. Yes.
Ndio penalti zake zile. Sasa hesabu ya Ali Salim na estimation yake ilikuwa juu vibaya mno.
Angefunga angesifiwa sana.
Kwa hiyo alikuwa kama ameshapotea hivi, sijui umeelewa. Lakini akaangalia movement ya ball, speed. Hapa ndo elimu, ndo muhimu wa kuwa na walimu ambao wamesoma. Yaani Ali Salim hafundishwi tu ruka, ruka, anafundishwa na calculation na calculator. Unajua hesabu za speed over nini sijui zile.
Ndo zikoje hizo? Kukimbia umande.
Speed and time.
Zinafundishwa kwenye calculator.
Inakuwaje kuwaje?
Yaani muda na kasi.
Okay.
Sasa Ali Salim alicho apply, ameangalia kasi ya mpigaji na mpira, alafu akaangalia muda. Kwa hiyo akaona nikiruka hapa nitapishana na nini na mpira, kwa sababu mpira ule ulikuwa na kasi ndogo, ikabidi usubiri.
Ndio.
Ali, sijamaliza kumzungumzia.
Hujamaliza bado?
Mashine ya natoka jasho kama nimecheza mimi.
Nishangaa.
Mashine ya kuongea usiikatishe.
Ile inapozwa engine inaruhusiwa.
Yes. Unapoza engineer. Tukiacha una Ali Salim ni hazina kubwa kwa taifa. Na sio swala hazina. Tukiendelea kumwita hazina, tutaendelea kumweka store. Ali Salim umeshafika muda wa kumtumia hivi sasa kwenye mambo makubwa makubwa huko ya kinchi nchi. Ali Salim ni mchezaji kwanza amekulia katika misingi sahihi ya kimpira na amefundishwa na makipa wazuri. Makipa waliomfundisha Ali Salim sio makipa wa kawaida ndugu zanguni. Nikianza kutaja orodha ya makipa ambao wamemfundisha Ali Salim sio jambo dogo kufika hapa. Sasa Ali Salim Katoro, umefika muda wa nchi kumwamini kijana yule, sababu anajua kudaka vibaya mno, anajua kudaka vibaya mno, alafu ana exposure, alafu ana experience.
Sasa semaji?
Ali Salim Katoro mapenati.
Haya, umemwita Ali Salim mapenati. Kuna wengine.